Kwenye malezi ya mtoto wake au watoto wake kama hana mahusiano ya kingono na mzazi mwenzie.
Tena afadhali hapo kwenye kingono ndio.
Tena hii ni baada ya kutengana, yani unakuta kwamba walikuwa pamoja wakajaliwa kupata mtoto ama watoto, pengine ndoa ilivunjika au wengine hawakujaliwa kuwa na ndoa, lakini walikuwa wakiishi pamoja. Sasa inapotokea wawili wale wametengana, baadhi ya wanaume, sio wote, yani suala la kumlea mtoto au suala la kulea watoto wake anaona kama vile ni kwamba atamnufaisha yule mwanamke. Kwa hiyo kama yule mwanamke atataka anufaike na yale matunzo ya baba watoto wake, basi inabidi na yeye wawe na mahusiano ya kingono, ndipo ambapo atatoa matumizi pasi na shaka. Lakini tofauti na hilo, I say my friend, utakwenda ustawi wa jamii mpaka soni ya kiatu itakwisha. Au kama utaamua kupambana na hali yako, basi yeye atakaa zake tu kimya.
Mserereko tu, alafu mtoto akija akakua akawa mtu fulani hivi mkubwa kwenye jamii, kama ni mwanaume basi ndo kawa libaba pale, sijui ndo wakili, sijui ndo mkurugenzi, sijui ndo waziri, hata sijui nani.
Hata kama amekuwa kama Tawakali.
Ndio nasema kama hivi mpiga picha Tawakali mtu mkubwa wewe. Wewe mpiga picha wa kampuni kubwa Tanzania, East Africa Company Limited, ndo hapo amekuwa kama Tawakali na alivyobisho sasa Tawakali.
Unamwona mwanangu ashakuwa kama Tawakali. Unamjua yule?
Hatari.
Unamjua yule? Mwanangu yule.
Mwanangu yule au ndio hivyo?
Hizo video zote ambazo aziona hizo zote apiga yeye, achukua yeye hizo.
Ndio.
Akati alishakimbia mtoto angali ana miaka 2 huko, habari hana.
Inakera.
Sijui unanielewa vizuri.
Yaani inaumiza, inakera. Kama ndo mtoto wa kike, kama ndo hivi chuwalo tena hapa tunasikia kwenye kipaza sauti hapa Yusta Msoya.
Ha.
Mwanangu huyo.
Si unasikia? Na ukute na ndo yani ndo na jina, maana kuna wengine wale wanakataga kwanza ujauzito.
Yani
Sasa ndo kuto wasikia mwanangu huyo, huyo binti yangu kabisa. Au unataka nimpigie simu hapo afanya kujitafutiza au namba za simu kwa watu wengine.
ndio.
Wakati namba hata na ndo kama ndo mimi, yani ninakumbua hapo hapo ndo ukuta umekaa loud speaker, mbona utajuta?
Sema sasa ni vile tu Mungu alivyoweka ile amri, mheshimu babako na mamako upate heri na miaka.
Baba.
Yaani ingekuwa sio Mungu.
He? Kukuheshimu hiyo vipi na wewe ulisepa?
Sasa Mungu ndo kishasema, sasa inabidi wewe mtoto na ujisqueeze uanze kumsamehe baba au umsamehe mama hata kama alikutupa. Sasa utafute nafasi uponye moyo majeraha.
Sio kweli. Hata ukirejea kwenye maandiko, mzazi unaambiwa hivi.
Usimchokoze mtoto wako.
Umeona sasa?
Lakini sasa utafanyaje? Ndo Mungu kasema.
Sasa utafanyaje hiyo vipi?
Sasa utakaa na jeraha hajakutunza.
Mbona umenichokoza?
Baby Yusta, baby utakana kwamba hakunisomesha, hakunihudumia.
Mbona umenichokoza?
Na ukikutana na hao manini wale wanaitwa motivational speaker, anakuambia wewe ulishazaliwa duniani, pambana na hali yako, fanya hiki. Yani ni mkorogano.
Si ndo nimepambana na hali yangu?
Sasa na huku tena ukija Mungu anakuambia samehe 7 mara 70 hii, maana kuna ile sala ya baba yetu, utusamee kama sisi tunavyowasamee. Kwa hiyo mtoto sasa anajikuta sasa unatafuta tena ndo watumishi wa Mungu kina pasta kama hivi tumewaleta hapa watusaidie, kama ndo kusamee tusamee, umtunze sasa uweze kupata hiyo baraka ya mzazi. Utafanyaje sasa
Mwaka wa kwanza baba umekimbia, mimi nina miaka 3.
kibinadamu?
Mwaka wa 4, wa 5, wa 6, wa 7, mpaka baba unarejea, mimi nina miaka 30, ndo wajishauashaua tena.
Nimekuwa na miaka 30.
Umenisikia kama hivyo kipindi cha Mama Mia, ndo wajitapa huko, huyo mwanangu huyo, binti yangu. Aise baba utalamba chumvi tena ya mawe.
Ngoja kwanza pasta, umeona sasa huu mkanganyiko wa mawazo Na hiki anachokisema Yusta kiubinadamu ni ngumu.
Kabisa. Mm. Ni kweli.
Yaani ni ngumu, unaelewa? Na hiki ninachokisema mimi inahitaji tena neema ya Mungu kwa wewe mtoto ili kuweza kupata baraka za mzazi.
Ni kweli.
Kwa hiyo yani hivyo, lakini inaumiza, inakera.
Ni kweli.
Hivi kwa nini pasta wako hivi hawa wanaume lakini?
Kwenye jamii sasa hivi.
Pastor kwanza kashusha pumzi.
Anajua songo mbingo lake, anajua. Na wamama wengine hawaiti hata hao watoto kwa majina baba zao.
Ni kweli.
Ai, Sasa ndo ushamka, maana kuna wengine hivi, mfano hata ndo mimi umenipa ujauzito.
Haya. Umekata.
Kama ndo ulikata ujauzito, my friend. Yaani wewe mimi, yani ule mtoto jina lako simuiti, na ukija kujishaoshaua wamtafuta ule mtoto, naambia mwenzangu ile mimba ilivurugika tumboni. Nikaenda kwenye mzunguko.
Mtoto wa mama mwingine.
Wewe mtoto babake mwingine kabisa.
Itokee ndo amefanya mako anamwambia damu kali hatari.
Hapana, inatokea tu duniani wawili wawili.
Pastor, tunafanyaje mama?
Yes, mimi ninaweza kusema kwamba kabla hatujaenda kuangalia hawa wanaume ambao hawatunzi watoto wao,
Tusaidie.
Naam.
ambao wanataka kutunza watoto kwa sababu labda ana mahusiano ya kimapenzi bado na yule mama, au kwa sababu wanashiriki kingono kama mada ambavyo inasema.
Ndio.
Lakini kwanza napenda sana kuwapongeza wababa ambao hawako na hao wakina mama lakini hawajaacha majukumu yao.
Wow, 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 wow.
Ngoja nikusaidie kuwapongeza. Hao ni Gentlemen, na wapo, sio kwamba hawapo, wapo.
Mhm. Mm.
Ya, kwa sababu watu wengi tunapoaddress tatizo, tunapoliangalia tatizo, tunasahau kwamba kuna watu ambao wamelishinda hilo tatizo.
Sawa, sawa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kabla ya kuanza kuwasaidia hawa ambao wako kwenye tatizo, ni vizuri sana kuwa recognize wale ambao wamelishinda hili tatizo. Ili wakati tunaongea na kuwaelimisha hawa baba ambao hawachukui majukumu yao, wajue kuna wenzao ambao tayari walishashinda hapo na wanachukua majukumu yao.
Mm. Ndio. Sawa sawa.
Kitu kikubwa ambacho watu wanatakiwa kukijua ni kwamba nature tu au uhalisia Mungu aliyofanya. Mimi huwa natafakari sana kwamba hivi tunajua dini zote mbili zinajua Mungu ana uwezo mkubwa sana sana sana.
Mm. Ndio.
Hivi huyu Mungu kwa nini akusababisha mimi mwanamke mwenyewe niweze kutengeneza mtoto mwenyewe, niweze kumzaa mwenyewe?
Naam.
Ndio.
Kwa nini Mungu akusababisha mwanaume aweze kumtengeneza mtoto mwenyewe, aweze kuzaa mwenyewe? Kwa nini Mungu alisababisha mwanamke na mwanaume mpaka wakutane ndio
Mm.
Ndipo mtoto apatikane.
kizaliwe kiumbe?
Sawa sawa.
Yeah.
Hapo ndipo ambapo wanaume wengi wanatakiwa kurudi pale kwamba kwa nini mwanamke na mwanaume mpaka wakutane kimwili ndio amtengeneze
Sawa sawa.
Mtoto.
mtoto. Kwa hiyo hiyo ni fumbo ambalo sisi wanadamu hatutaweza kulifumbua,
Mm.
Sawa sawa.
ila tu tunatakiwa kuliishi.
Mhm.
Hatutaweza kulifumbua kwa nini Mungu alisababisha mwanamke na mwanaume kuzaa mtoto. Kuna vitu vipo kwenye himaya ya Mungu, yani hatuona uwezo wa kuviingilia kama wanadamu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa sisi majukumu yetu ni kuliishi lile alilolitengeneza
Ndio. Sawa sawa.
Mwenyezi Mungu.
Mungu, kwamba kumbe kama ilitokana huyu mtoto ni mwanamke na mwanaume, basi huyu mtoto maisha yake hawezi bila mwanamke na
Sawa sawa.
Bila mwanaume.
mwanaume.
Wow.
Exactly.
Mm.
Yani hicho ni kitu cha kwanza. Yani bila mapenzi, mahusiano yapo, tunakutana watu na watu tunaachana.
Ndio.
Inatokea kwenye jamii, kuna mambo mengi sana. Inawezekana tatizo likawa kwa mwanamke, inawezekana tatizo likawa kwa mwanaume, na inawezekana pia tatizo hata sio kwenu nyinyi wawili, ila
Au kwa mwanaume. Ilikawa katika
Mm.
jamii iliyowazunguka.
familia zenu na jamii. Sawa sawa, sawa sawa.
Ndio.
Yani mambo yanayosababisha mahusiano kuvunjika ni vitu vingi vingi vingi.
Wakati wengine wazazi wanachangia, dada zake, kaka zake.
Yes, wazazi, wakati mwingine ndugu, wakati mwingine tabia ya mtu, mwanamke ana tabia hii ambayo mwenzao ameshindwa kuihandle, labda mwanaume ana tabia hii, yani vitu ni vingi sana.
Yeah.
Lakini sasa tatizo limeshatokea, hatuangalii vile vitu vingi
Mm.
Vilivyosababisha.
vilivyosababisha. Sasa wakati wa mapenzi yenu kuna kiumbe alizaliwa.
Ndio.
Naam.
Hiki kiumbe kiko very innocent.
Mm.
Yani huyu mtoto alivyokuja hakuchomoka tu akatokea hapa duniani. Kuna watu wawili, aidha mlikuwa na akili timamu au hamkuwa na akili timamu. Kwa sababu wengine hawataki kuchukua majukumu yao kwa sababu anasema mimi nilikuwa nimelewa sana, akanitegeshea mimba.
Timamu.
Kwa nini ulilewa sana? Hiyo tu tayari hilo ni jukumu lako.
Ndio.
Mimi nilikuwa sijui kama niko kwenye hatari.
Siku zangu mwanamke huyo sasa
Aha, ulikuwa hujui, ulikuwa hujui, lakini si ulifanya. Kwa hiyo tayari mtoto huyu alivyokuja hapa duniani alisababishwa na mwanamke na
Na mwanaume.
Na mwanaume.
mwanaume. Kwa hiyo huyu mtoto ana haki ya msingi ya kutunzwa na mwanamke na mwanaume. Na Mungu ndio aliamuru hilo, kwa sababu alisababisha mwanamke na mwanaume waungane ndio azaliwe hiki kiumbe.
Okay.
Sasa kinachotakiwa hapa, kwa sababu ukweli mimi napenda kuongea ukweli kabisa, mapenzi yanapoisha, kwa sababu hapa kuna dhana mbili tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mapenzi yameisha, wanabaki watu wawili wanaofahamiana waliotengeneza kiumbe,
Mm.
Sawa sawa.
Okay.
lakini hawana mapenzi.
Naam.
Ndio.
Ila kuna wale wengine, na huyu mtu ambaye hana mapenzi anahisi kwamba hawezi kuendelea na jukumu la mtoto kwa sababu mapenzi yake kwa huyu mwanamke yameisha.
Hayapo.
Yameisha.
Yaani kuna wengine wanaishia hapo kwamba, na ukiangalia labda ana mtoto sehemu nyingine au ana
Ndio.
Mm.
Ambapo mapenzi yapo.
mtoto labda na mapenzi yapo kule, utaona anafanya jukumu lake lote. Kumbe kinachomsukuma ni mapenzi, huku kinachomwacha kufanya ni kwamba mapenzi yameisha, ambayo hilo pia ni tatizo, kwa sababu mtoto hatunzwi na mapenzi.
Sio yameisha.
Hapo hapo, hapo hapo.
Hapo hapo.
Wewe uliza swali lako. Mimi hapo hapo yangu ilikuwa kwa maana kwamba tutarudi.
Basi naomba swali langu niulize tukirudi.
Sasa wewe uliza swali lako kabisa. Tukirudi.
Tukirudi nitamuuliza.
Sawa sawa.
Hapo hapo. Pasta mama wa msingi ulioujenga wa moto. Hey. Jamani tutarudi. Huyu ni Pastor Silvia Ntamuti.
Ntamuti.
Thank you so much. Ni Pastor Silvia Ntamuti, Jamani, amebobea kwenye masuala ya ushauri wa mahusiano. Na unaweza ukaona hii tu msingi aliyoweka hapa. Tutarudi. Endelea kuwa nasi Mama Mia, East Africa Radio. Lakini nyie, yani mkoje? Yani kabisa una mtoto na unamtelekeza. Yani humjali. Alafu ile ni damu yako. Hivi unajua kwamba ni mtoto ni wa baba?
Sasa unajua, alafu wengine unajua kwa wana style gani?
Hey.
Wanatafuta wale wanawake ambao tayari wanaona wanajishughulisha. Na kwambia kuna kaka huyu amezaa na wanawake 9.
Ndio. Ndio.
Mama wanawake 9.
Hapeleki chochote. Anajua wanawake watajimudu.
Asubutu. Sasa si wana shughuli zao.
Yani ingekuwa ni kama Mungu kumuona hivi.
Na alivyokaa na mashine ya photocopy mama. Kaa na mashine ya photocopy huyo kaka.
Anajitoa mwenyewe.
Ai, watoto wa kike kwa kiume mama.
Kama ndo mtoto kike na ni handsome wala ana sura private.
Nakwambia sasa hivi hapa nazungumza na wewe watoto.
Maana kama ni kaza mtoto wa kike na maana
Mama, chombo. Chombo bibi. Macho kaya somo hapo.
Kwa hiyo kwa hiyo watoto wa kike mashallah wote wamechukua macho ya baba yao.
Nakwambiaje wale watoto wakisimama hivi papa. Unaweza kusema watu wameshushwa labda na mwanamke mmoja. Yaani labda tu watofautiane rangi.
We.
Habari ndio hiyo.
Hivi hawajui
Watoto 16 baba kwambia watoto.
wote baba, afu anawakataa apeleke hata matumizi.
Ai mama. Aka unasema yeye akatai.
Ila
Lakini hawajibiki.
ovyo. Ovyo kabisa, yani ovyo kwa herufi kubwa.
Ukinini akamwambie mama. Akamwambie mama.
Ovyo kabisa.
Awe mamako hiyo mama.
Alafu na wanawake hivi sisi hatuoni dalili kwamba huyu atakuwa sio mwajibikaji. Ukampiga kibuti mapema. Yaani unajilegeza legeza in the name of love.
Kibuti.
You love somebody ambaye sio mwajibikaji na dalili zinaonekana. Mtu kama huyu hata mkitoka hivi ukitakuona dalili kwamba huyu baadaye atakuwa hawajibiki. Kwanza nauli kama mtakodi boti atakuachia wewe ulipe. Mkifika sehemu ya kula, ndio atasema yani utasikia, yani hapa baby hapa.
Au atatoa excuse kila wakati. Anatoa nauli pungufu. Au anaagiza vya bei rahisi rahisi.
Ndio, au wakati umefika unamuelezea una shida yako, atakwambia sasa baby hapo utafanyaje? Yaani unajua hiki kimeo hiki.
Ambaye sasa itakuwaje?
Sasa itakuwaje hiyo vipi wewe ndio mwanaume?
Mimi ndio nimekwambia wewe tena unaniambia mimi sasa itakuwaje hiyo inahusu.
Alafu bado unang'ang'ana tu mwanamke mwenzetu unang'ang'ana, wewe ndio unatuletea matatizo sasa.
Kiumbe mzito umemng'ang'ania.
Na utalea huyo mtoto, pambana tu mwanamke mwenzetu, pambana na hali yako sababu wewe mwenyewe uliona dalili ukasema unampenda.
Kukata luke.
Haya pambana sasa.
Alafu sasa mwingine unakuta anapigwa mtoto wa kwanza, katulia, afu anapigwa tena mtoto wa pili.
Yupo tu.
Yupo tu.
Awe mi unifanyii hivyo.
Kaka na damu, kaka na mbegu nzuri huyu.
Mama nzuri, mwanaume pesa, mwanaume matunzo.
Watoto warefu.
Vipi jamani? Twende kwenye mjadala tuwakumbushe.
Basi ngoja nikwambie jamani, usikose kutazama mjadala unaoangazia matumizi ya teknolojia ya uhandisi jeni, yani GMO hapa nchini, ambapo wataalamu watatoa elimu kwa kina. Nikwambie ni Jumanne hii ya leo tunayozungumza pale saa 3 kamili usiku kupitia East Africa TV.
TV tinga nambari moja kwa bichara.
Usikose kutazama mjadala live kabisa. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Sasa nikwambia bado kwenye Ongeza Bando tuko na Pastor Silvia Ntamuti na bado tunalo hili la kwetu ambalo kwa nini baadhi ya wanaume hawawajibiki katika kuwalea watoto wao baada ya kutengana na wazazi wenzao mpaka pale watakapokuwa wanapewa mahitaji ya kimwili. Nini shida? Amezungumza vizuri sana Pastor. Kuna kitu alikizungumza, kuna swali likanijia kichwani. Tukazungumza kwamba kumbe kikubwa kinachowasukuma hawa wanaume kuwajibika ama kuwalea watoto wao ni mapenzi. Kwa hiyo akiona mapenzi yameisha, hawajibiki tena kwenye mtoto, wakitoa excuse zao. Sasa katika msingi huu ambao umeutengeneza, wanaume hawa kusukumwa na mapenzi ndio kama msingi wa wao kutoa malezi kwa watoto wao. Hivi vitu huwa vinaanzia kwenye familia, kwamba je, na wao ile misingi walijengewa kwenye familia zao, kwamba wewe haijalishi wewe mtoto wako utakuja kumpata katika mazingira gani, ila ya kupasa kumtunza na kumlea kwa sababu ni wa kwako, ama ni nini? Je, kama ni msingi mbovu huu unaanzia kwenye familia, ama huu msingi watu wanapatia wapi mpaka mapenzi yakawe chanzo cha yeye kuwajibika?
Ya, mimi nikitazama hii na nikiangalia, nimeongelea kwenye mapenzi kwa yule mtu ambaye mapenzi yamekwisha na anaona jukumu la mtoto limekwisha hapo.
Naam. Naam.
Na kuna mwingine tu ni muuni fulani. Huyo mwingine akimaliza mahusiano, labda sasa hiyo ana mahusiano na mtu mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo wewe ambaye ulizaa naye mtoto, mapenzi yalivyoisha huko, hawajibiki tena. Anawajibika kula mko mapenzi yapo. Ila kuna kichaa mwingine pia, napenda kuitaga hawa kichaa kwa sababu hawa yeye anakutaka kimapenzi.
Of course ni kichaa. Naam.
Huyo ni mtu tu muhuni. Yaani huyo ni mwanaume tu muhuni. Mlishamaliza, wewe uliona mahusiano hayawezi kwenda. Inawezekana tena na ukiona mwanamke ambaye mwanaume ambaye bado anataka kuendelea kukutumia kingono na hautaki mahusiano naye, hapo naongelea bado tu imetokea mmezaa mtoto.
Naam.
Unaona kabisa Mwanamke labda aliona tabia fulani akavunja yale mahusiano.
Mahusiano.
Mwanaume huyu ana mahusiano mengine inawezekana au
Naam.
Mm.
hana, lakini mara nyingi anakuwa na mahusiano mengine, lakini bado anataka akupate wewe kingono ndio akupe hela.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa bado anakutreat wewe mwanamke kama kahaba.
Mm.
Sawa sawa.
Kwa hiyo pili ni matusi.
Ndio.
Sikiliza.
Se, se, se.
Ongeza sauti hapo tafadhali, naomba urejee sentensi. Mwanamke ambaye unasikiliza, sikiliza, kwa sababu katika hicho unachokisema, kuna siku kuna binti alinifuata na nikamueleza, yani nilimchana tu, yani wazi, nikamwambia sikiliza dada, hapo hakuna mapenzi, huyo yeye anataka kukukula tu ashibe, aende akacheue huko, sijui unanielewa vizuri.
Te, te. Anakutumia. Ndio.
Ongeza sauti, rejea vizuri wakusikie.
Tena kwenye kuongeza sauti, naomba pastor uongeze kweli kweli, maana anaambiwa hivi, Mama Mia inasikilizwa uzuri kwenye basi la mwendo kasi gerezani Mwenge, mpe big up dereva, sio mimi ni dereva tena, mwambie dereva aongeze sauti, make wa nyuma huku hawasikii.
Hawasikii vizuri.
We dereva wa mwendo kasi nani?
Dereva mwendo kasi kutoka gerezani Mwenge.
Ehe,
Mwenge gerezani, tafadhali ongeza sauti watu nao wapate habari. Twende Pastor Sylvia.
habari ndio hiyo, twende pastor.
Kwa hiyo ukiangalia huyu mtu, huyu mwanaume anamtumia huyo mtu kama kahaba.
Naam.
Umezaa mtoto, sababu pia una heshima yako.
Of course.
Wewe ni mwanamke ambaye ni mama wa mtoto wake,
Mm.
Wako. Sawa sawa.
kama ambavyo wewe unatakiwa kumheshimu, yeye ni baba wa mtoto wako. Kwa hiyo kuna wale ambao mliachana, mnatengeneza, kama mtu ana lengo la kutengeneza mahusiano yakae sawa, huyo ni mtu mwingine.
Mm.
Sawa sawa.
Huyo anaweza kuzingatiwa, anaonekana ni mtu, lakini mtu ambaye hataki kuwa na wewe lakini anataka afanye tendo la ndoa na wewe ndio akupe matumizi ya mtoto, hiyo ni red flag, yani hiyo ni alama ya hatari, sio
Sawa sawa.
Mm.
sahihi. Na kama kuna mwanaume ananisikiliza sahihi, hamtengenezei hatima nzuri mtoto wake,
Sawa sawa.
Yeah.
hamtengenezei hatima nzuri mtoto wake.
Mtoto wake ndio.
Na kama wewe kuna mwanamke saizi unanisikiliza, hauna mahusiano na huyo baba tena, wala hamna nia ya kutengeneza, ila lengo lake ni kuja kufanya mapenzi na wewe akupe hela ya matumizi ya mtoto, naomba tu nikwambie wewe unatazamwa kama kahaba.
Mm.
Na kama mwanamke usikubali kufanya jambo kama hilo, thamani yako haipo hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nilizungumza mwanzo nikasema kuna hiyo mtu ambaye anataka mapenzi na wewe, na kuna mtu ambaye ameshamaliza, huyo mwanaume hakutaki sasa, hakutaki kabisa, mapenzi yameisha.
Mm.
Kwa sababu moyo hauna feeling, basi na mawajibiko yake anaona hayana feeling vile vile, yamepotea.
Ndio, ndio.
Lakini tatizo naloliona umesema, je, tatizo ni familia? Je, tatizo
Kwa sababu tena katika kuongezeka katika hilo tu, kuna baadhi ya jamii ambazo kama ukijaliwa kupata nao watoto, zile jamii huwa hazikubali kuacha damu zao zipotee kwa gharama yoyote.
Yeah.
Ukiwa mahala popote, watakuja watatafuta yule mtoto, watafuata taratibu, watamchukua mtoto wao kikweli.
Mm. Mm. Hiyo sifa wanayo sana Wachaga.
Mama hawakuachii mtoto.
Wachaga wana sifa hiyo sana kwamba hawaachi damu yao ipotee.
Yaani kama sawa ilitokea bwana ilitokea pengine hata mimi si alikuwa kwenye mipango, lakini madhari una damu yangu, atamchukua yule mtoto wakamlee. Zipo jamii za namna hiyo.
Wonderful, safi sana.
Kwa hiyo yani hata kama yeye pengine hayuko vizuri, ile atalipeleka lile swala kwenye familia yake, watajadili familia, wataangalia namna gani watamchukua yule mtoto, lakini akue katika ile misingi na ajue taratibu za jamii yake na wamtambue, ajue kwamba bwana hapa wewe ni kwenu.
Mm. Mm.
Ni kweli kwa dhana ambayo inaonekana mtaani, kwa dhana inayofikirika ipo, lakini kwenye jamii hizo hizo pia kuna watu ambao hawatunzi
Wapo,
Yeah.
watoto.
ni kweli, sio uongo.
Kwa mimi nikiangalia, ninaona sio familia, ninaona sio ukoo, ninaona sio taifa, ninaona sio rangi.
Naam. Sawa sawa.
Mimi ninachoona ni watu kukosa ukomavu wa akili.
Good.
Tafadhali bwana.
Good.
Unajua, ngoja kwanza.
Safi sana.
Mimi napata ukakasi kwa sababu kuna mfano mmoja, ni mfano ulio hai kwamba vijana hawa wawili baba yao alikuwa si mtu wa kuwajibika.
Safi sana.
Alikuwa si mtu wa kuwajibika hata kidogo. Wala na hapo sio kwamba alikuwa ameachana na mama yao, ni mke na mume. Yule baba haajibiki kwa lolote, si chochote. Yani hawajibiki. Unajua hawajibiki mpaka pale mauti alipokuja kumchukua. Sasa wale vijana wake nao wamekuwa, Mwenyezi Mungu amewajalia nao. Kila mmoja amekuwa na familia yake na wale wamejaliwa watoto. Na wao mambo ni yale yale kama marehemu baba yao.
Ndio hicho ambacho mimi nasema my dear, Mfano wewe kama hapo nimekuona sasa hivi umechukua, umepita barabarani, barabara ni safi kabisa, serikali imesafisha.
Naam.
Alafu wewe nimekuona umeshika kikopo ukatupa.
Ndio.
Umenielewa?
Nasema yeye Watanzania jamani.
Kwa sababu wewe ni mama yangu labda, au kwa sababu wewe ni dada yangu. Mimi inategemea uelewa wangu wa akili.
Mm.
Na mimi nikishika kopo nikatupa, wewe sio kwamba wewe ndo umeni influence mimi, sio kwamba wewe ndo umenishawishi mimi, ila uwezo wa akili yangu umefuata ulichokifanya wewe.
Mm.
Kwa hiyo tatizo liko
Mm.
Bado liko kwa mtu mmoja mmoja.
kwangu.
Sasa Pastor tusaidie, inakuwaje wengi hivyo?
Inakuwa hivyo wengi kwa sababu watu wanagoma kujifunza, kukua, kukabiliana na changamoto, kuweza kufanya wajibu wao. Kwa nini?
Mm.
Unajua uhalisia kabisa. Uhalisia kabisa.
Naam.
Yaani Mungu alivyotengeneza ni watoto wanalelewa ndani ya ndoa. Huo ndio uhalisia.
Sawa sawa.
Ndani ya ndoa, mke na mume.
Mume.
Mume,
Mm.
Huo ndio uhalisia.
Mhm.
Yaani nature iko hivyo.
Sawa sawa.
Ni kama vile mama ambaye uhalisia ni kwamba mtoto ananyonya maziwa ya mama.
Mama.
mama,
Mm.
Mama automatically unapozaa tumbo linajitengeneza,
ndio
Sawa sawa.
maziwa yanajitengeneza. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa tu automatically mwanamke anatoka maziwa.
Mm. Maziwa.
maziwa.
Yaani kuna vitu vinaitwa uhalisia.
Mm.
Sasa
Ambavyo havikwepeki hivyo.
Okay.
havikwepeki. Sasa vile vitu kuvibadilisha kutoka uhalisia na vinapokuwa kwenye ambako sio uhalisia, alafu unavilazimisha viishi kwenye uhalisia, inahitaji elimu sana.
Mm.
Kwa hiyo huyu mtu ambaye anapewa maziwa ya kopo, kuna umakini mkubwa sana unahitajika kwenye yale maziwa ya kopo.
Mm.
Kikombe namna kukitunza, sijui joto kiasi gani,
Sawa sawa.
Mm.
sijui wa mwezi mmoja anywe hivi, wa wiki moja afanye hivi, sijui matone mangapi.
Uyahifadhi katika mazingira.
Kuna masharti mengi katikati.
Na ukifanya mchezo unaharibu.
Umenielewa? Sasa unapompa maziwa ya kwako ya kwenye hapa ni kuoga tu, unashoboa,
Ndio.
Mm.
mtoto ananyonya. Umeona vitu vya uhalisia ni rahisi, ila vitu ambavyo sio uhalisia ni vigumu. Sasa jamii haitaki kubeba vile vitu ambavyo vimeenda nje ya uhalisia, ambavyo ni vigumu kuviishisha kwenye uhalisia.
Nakuelewa sana Pastor, nakuelewa. So, kwa hiyo tunasemaje kwa kumalizia? Tuseme hivi, wanaume, ukiona huna uwezo wa kubeba jukumu la kulea mtoto kwa sasa, basi dhibiti tamaa zako, usiingie kwenye tamaa ya kufanya mapenzi na mtoto wa watu wa kike, ukijua kabisa nikifanya naye mapenzi hapa atazaliwa mtoto.
Kuna kudhibiti tamaa, lakini tunataka tuongelee uhalisia zaidi ambao uko duniani sasa hivi.
Au tunafanyaje?
Kuna
Sawa sawa.
Okay.
ndoa zimevunjika.
Uhalisia.
Hao walioana watoto wakazaliwa, ndoa zikavunjika. Kuna wengine wakutana tu somewhere vitu vikafanya hivi.
Mm.
Sasa
Sawa sawa.
Okay.
watu wanaume wanaonisikia sasa hizi wajue, hata wanawake mjue tu kwamba hao wanaume mapenzi yameisha.
Mm.
Kwa hiyo hamko kwenye hali ya uhalisia. Kwa hiyo struggle zipo katika hayo matunzo ya mtoto.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mwanaume pia anatakiwa kwamba aanze kukomaa kiakili, aanze kujifunza kwamba hata
Sawa sawa. Ajue kwamba hili ni jukumu langu.
Okay.
kama hisia zangu hazipo, ndio hiyo sasa nimekutolea mfano wa maziwa ya mtoto kwamba kitu ambacho sio uhalisia kina gharama namna ya kukifanya.
Sawa sawa.
Oh, good.
Kwa hiyo lazima huyo mwanaume akue akili.
Sawa sawa.
Kuna gharama utalipa, mtu umpendi, lakini utapiga simu za asubuhi, mmeamkaje, mtoto anaendelea
Vipi huyo?
Oh.
aje. Sio kitu rahisi.
Mm.
Lakini ndio hiyo nakwambia kwamba unatoka kwenye nje ya uhalisia lakini unaishi kwenye uhalisia, kwa sababu wewe unawajibika kwenye hicho kiumbe.
Oh yeah.
Unatuma kwenye hela kwenye simu hiyo hiyo ya mtu ambaye huna mapenzi naye, sio rahisi. Na kuna wakati unaweza kumtumia mwanamke, wengine wanapata sababu, umemtumia mwanamke hajasema asante. Sasa mwanamke mwenyewe hana hata shukrani, hamna mapenzi tena.
Sasa niseme shukrani vipi wakati mwanao?
Kwa hiyo hebu jaribu kukabiliana na hivyo changamoto.
Nikushukuru inahusu.
Wakati mwingine tukipata nafasi tutazungumza kwamba ni changamoto zipi zipo na unawezaje kuzikwamua.
Changamoto kwa ajili ya mtoto.
Lakini kikubwa mwanaume anayenisikia, kubali kukomaa akili, kuhandle hizo changamoto ili uweze kuwajibika kwa mtoto wako.
Sawa sawa. Wow. Oh, jamani, naona amenituliza moyo.
Komaeni. Mm.
Nimejisikia vizuri. Thank you so much Pastor Silvia.
Karibu sana.
Hii ulolisema hii wakati mwingine kwamba masuala ya changamoto, katibu wetu Muktasi Yusta Msowoya, umeikamata hiyo mada eh?
Mm. Mm. Nimeikamata mama.
Umeikamata bana, huyu ndo yuko vizuri kwenye eneo la kudaka hivi na kuchora fasta fasta.
Naam.
Safi sana.
Yuko vizuri. Kwa hiyo tutakualika wewe.
Safi sana.
Yaani sasa utuwekee vizuri, yani changamoto mwanaume ambazo anatakiwa kukabiliana nazo ili kushinda uhalisia, aendelee na majukumu yake.
Asante. Sia. Kushinda eneo ambalo sio uhalisia,
Eh.
Aha.
aliweke kwenye uhalisia, aendelee na majukumu yake
Uhalisia.
Kwa mtoto wake.
kwa mtoto wake. Lakini pia
Good.
Sawa sawa.
tutazungumza pia wakati huo huo na wanawake, kwa sababu malezi ya mtoto anategemea pande zote mbili.
Ni ya baba na mama.
Mbili.
Mwanamke, unawezaje kumpokea huyu mtu ambaye hayuko tena kwenye maisha yako, na yenyewe ni changamoto, ili muweze kumlea huyu mtoto.
Tena na hiyo naielewa kwa sababu utakuta mwanamke wewe bado umempenda, lakini yeye ndo basi tena hana hayo mapenzi.
Ehe, hana hayo mapenzi.
Na yenyewe pia ni ngumu.
Unawezaje kuyaondoa mapenzi yako, kuyaficha nyuma, hisia zako kuficha nyuma, ukampa mtoto na baba nafasi yao?
Nyie.
Ni vitu vigumu.
Mungu we.
Tushamie pumzi sasa. Aja kamoyo hili jamani. Asante Pastor Silvia Ntamuti.
Karibu sana.
Next time tutakualika uje utusaidie.
Nashukuru. Asante sana.
Aya, dume suruali. Mwana FA na Vanessa, hebu kaa mbali na mimi.